Wapenzi waumini, hii dunia ni siku chache sana tuko hapa ulimwenguni. Kinachotakikana ni uenjoy siku hizi kwa maisha yako mazuri, na hayawezi kuishi kuwa maisha mazuri ila uishi katika mwongozo wa dini ya Allah tabarak wa taala, kama inavyokuamrisha Qur'an, kama anavyokuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini usiichukulie dunia una hamu nayo sana, wataka kuipata dunia, kwani wote wanaoikimbilia dunia hakuna atakayeweza kuifikia dunia, ila dunia itamuondosha yeye kabla yeye hajaifikia dunia. Mfano wa dunia, mmoja katika wanavyoni apiga mfano wa dunia, asema kuna kijana mmoja alikuja kwa babake akamwambia, nimepambana na binti ambaye ana uzuri wa ajabu, nzuri sana, ameumbika, natamani baba huyu awe mke wangu. Baba alisikia raha kusikia habari hizi kwamba mwanawe mwenyewe ameamua kuoa, twende tukampose. Lakini walipokwenda, baba alipokiona kitu kile akasema, mwanangu huyu hastahili wewe, huyu mimi. Huyu ataka mtu mwenye khibra, experience ya kuishi na wake. Huyu mpaka atendekezwe wewe huwezi, kesho utamwa, huyu ni wangu. Vita vikaanza vya kijana na babake, vipi nachegua bibi alafu amchukue. Akapita askari pale vita, akawachukua polisi. Wakienda kule polisi, basi yule mkubwa wa polisi alipoisikia kesi akasema, hebu nimuone huyo binti. Alipomuona asema, huyu ataka kulindwa bwana, na kituo cha usalama ni hapa, mimi ndio wakumuoa huyu. Hawa ikawa kesi ikawa kubwa, vita pale polisi, ikabidi kesi hii iende kwa waziri. Waziri asema, mimi ndiye mwenye uwezo wa kumdhibiti huyu, si nyinyi. Mpaka kwa kiongozi, akawa kila mmoja ni yeye. Binti alipoona watu watano wanamng'ang'ania, alisema, naona nitafanya dhulma nikimchagua mmoja, itabidi mashindano, mimi nitakimbia sehemu munifukuze, atakayenikamata ni wake mimi. Kweli kumbe yule binti ametengeneza mahandaki fulani, ameyafunika kila mahali, akifika yuwaruka wale yuwaingia wote wakamalizika kwenye mashimo yale. Binti huyu ni dunia na tunaikimbilia ni mimi na wewe, baba na mwana na waziri na raia, sote twamkimbilia binti huyu, na mwisho atutia ndani ya makaburi. Jamani, tuishini vizuri kujijua kwamba hapa ulimwenguni hatuwezi kufaidi maisha ila tutakaporudi kwa Allah tukiwa salama. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.